Msemaji wa Yanga amefungiwa kwa mwaka mmoja na kulipa faini ya shilingi milioni 3 mara baada ya kumtia hatiani kwenye makosa mawili kati ya matatu yaliokuwa yanamkabili. Lakini kwenye adhabu hiyo TFF tunasemaje? Tunasema hivi kwamba licha ya kwamba kosa moja hakutiwa hatiani, TFF katibu mkuu Bwana Mwesigwa Celestine ameridhika na hukumu iliyotolewa dhidi ya Jerry Muro, lakini hajaridhika na hukumu iliyotolewa kwa Bwana Mabruk ambaye yeye ni katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mwanza na vile vile ni msimamizi msaidizi wa kituo kile kwa michuano mbalimbali ambayo inasimamiwa na kuendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Na kwa msingi huo, kwa kuwa hajaridhika, anawasiliana na mwanasheria wake au mwanasheria wetu hapa TFF kuweza kukata rufaa kwa hukumu ambayo imemwachia huru Bwana Mabruk katika mashtaka yaliyokuwa yanamkabili yakilenga zaidi ubadhirifu wa fedha za makato ya mapato yanayotokana na mechi zinazochezwa pale, ikiwa ni 5% ya TFF, halikadhalika fedha au kodi ya ongezeko la mapato VAT. Tafadhali. Jerry alifuatwa, alipelekewa barua lakini akaiweka kando, na taarifa hii nitawatumia yote ambayo mwakili alikuwa amezungumza. Lakini jingine ni kwamba katibu wake mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Baraka Deusdedit kwenye lile shauri lililofanyika jana alikwenda, lakini si kwa dhana ya kumwakilisha Jerry, badala yake kutoa taarifa. Kwa hiyo kama mtafahamu kwamba shauri limefanyika jana na hukumu imesomwa jana kuhusu barua yake ya hukumu husika, wanaohusika kamati ile ya maadili wanaiandika na itafika kwa wakati kwa Mheshimiwa Jerry Muro, kwa sababu kuna kwenye masuala haya ya kutafuta haki kuna nafasi ya kukata rufaa, lakini mara nyingi mlalamikiwa anakuwa na nafasi ya kukata rufaa ili haki yake itendeke ni mpaka asome ile hukumu yake. Kwa hiyo hukumu kwa sasa ninachozungumza na nyinyi inaandaliwa na atawasilishiwa.